Kifo ni mlango wa kuiendea maisha mapya, lakini tunaishi leo na tutaishi tena, lakini tutarudi katika njia tofauti kuishi duniani endapo ikitokea tutapoteza maisha. Hii ilikuwa ni moja kati ya sala ambazo watu wa enzi hizo katika nchi ya Misri ama Egypt kama jinsi tunavyoifahamu sisi walikuwa wanaitumia kuwasomea wafu ili waweze kurudi tena duniani. Ama kwa lugha rahisi, haya yalikuwa ni maombi ambayo yalikuwa yanatumika kuweza kufufua wafu. Na mabwana wa zamani walikuwa wanaamini sana mambo ya miungu, kwani walikuwa na mungu wa kifo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Set, ambaye kwa kutumia hii sala alikuwa na uwezo wa kuweza kumrudisha mtu kuwa hai tena. Hivyo leo watu wa utafiti katika nchi ya London, ya bwana, pasina kujua naisoma hii sala mbele ya jeneza la malikia ambaye alishapoteza maisha huko mwanzoni katika nchi ya Misri, kitu ambacho kilipelekea kizungumkuti cha huyu malikia kuweza kuinuka tena na kuanzisha vulugumai. Lakini mimi bila kuchelewa, ngoja nianze kukusimulia hii filamu. Filamu yetu inaanza London mnamo mwaka 1157 AD. Hapa tunakutana na kundi moja ambalo kitaalamu linajulikana kwa jina la Crusade Knights. Hawa mashujaa bwana, leo wanamzika mmoja kati ya mtu wao, lakini wanamwekea jiwe la thamani katika mkono wake kabla ya kuweza kufunika hili jeneza. Na baada ya miaka mingi kuweza kupita, tunarudi tena katika jiji hili la London nchini Uingereza. Hapa leo hii bwana, wazee wa kutafuta riziki waliweza kufanikiwa kufika katika pango moja ambapo humu kulikuwa kuna majeneza ya watu ambao walishapoteza maisha miaka mingi iliyoweza kupita. Na miongoni mwa hayo majeneza ya bwana, kulikuwa kuna majeneza ya mashujaa wa Crusade, watu ambao tuliwaona wakifanya mazishi wakati filamu ilivyokuwa inaanza. Na hawa tafiti kabla hawajaendelea sana, anafika daktari aliyekuwa anajulikana kwa jina la Henry, ambapo hapa anampatia mkwanja mmoja kati ya msimamizi wa hii mission na kumwambia aondoke yeye pamoja na vijana wake ili yeye abaki katika hii sehemu aendelee na utafiti wake. Dr. Henry baada ya kuweza kufika hapa bwana, alifika paka katika sehemu moja ambapo kulikuwa kuna mchoro ukionyesha maisha na hadithi ya malikia mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ahmanet ambaye alikuwa anapatikana katika nchi ya Misri. Hapa Dr. Henry anaanza kutupatia hadithi ya huyu bibi Ahmanet. Anasema ya kwamba huyu bibi alikuwa ni mtoto pekee wa Farao aliyekuwa anajulikana kwa jina la Menetre, lakini pia huyu bibi alikuwa ni shujaa ambaye alikuwa anategemewa sana na baba yake, na katika maisha yake aliweza kujifunza mapambano kwa bidii kubwa, akiamini kabisa yeye ndiyo mrithi pekee katika ufalme wa baba yake. Lakini ndoto zake zinaingiwa na dosari baada ya mama yake wa kufikia kuweza kupata mtoto wa kiume. Na kwa hatua hii bibi huyu Ahmanet akagundua kabisa baba yake hatoweza kumpatia ufalme, na kama anahitaji yeye awe mfalme basi nampasa aweze kuchukua kwa nguvu. Hivyo hapa bibi huyu Ahmanet akaamua kwenda kuuza nafsi yake kwa mungu wa kifo aliyekuwa anajulikana kwa jina la Seti ili aweze kupatiwa nguvu za ajabu ambazo zitaweza kumsaidia kupata huu ufalme, lakini pia kuweza kuutawala pasina mashaka yoyote. Bana, hapa matambiko akaanza kwa huyu bibie, na kipindi ambacho alikuwa anaendelea, mungu wa kifo aliweza kufika na daga ambayo bibi Ahmanet baada ya kuweza kuishika bwana, mwili mzima akajikuta amechorwa matatu, lakini pia hata macho yake nayo yakabadilika na kuwa na muonekano wa ajabu. Bwana, baada ya hapa bibi Ahmanet akaenda kufanya mauaji kwa baba yake, lakini pia kwa mdogo wake wa kiume. Na baada ya pale bwana alitakiwa kwenda kumaliza hili tambiko lake, ambapo hapa alikuwa anahitajika kuweza kutimiza ahadi yake aliyokuwa amemwahidi huyu mungu wa kifo ya kuweza kumrudisha duniani ili waweze kutawala wakiwa wote. Na ili kukamilisha hii misheni, huyu bibi alikuwa anahitajika kuweza kutumia kile kile kisu ambacho alikuwa amepewa na yule mtaalamu mungu wa kifo. Lakini kabla hajamaliza hili tambiko lake, wanafika watu wa dini ambao walikuwa wanafanya kazi na Farao na kisha kumdhibiti bibi Ahmanet na kisha akamweka ndani ya jeneza akiwa hai, lakini pia wakaenda kumzika sehemu ya mbali sana, sehemu ambayo alihakikisha hakuna mtu ambaye atakwenda kumtoa, lakini pia hatakuwa na uwezo wa kurudi tena Misri. Bana, hii ni hadithi ambayo mtaalamu wetu Henry alikuwa anatupatia na inaonekana kabisa huyu mwamba alikuwa anatafuta sehemu ambayo kulikuwa kuna hili kaburi la bibi Ahmanet. Lakini upande wa pili bwana, tunafika katika sehemu moja ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Mesopotamia ama Iraq kama jinsi tunavyoifahamu watu wengi. Hapa tunakutana na sergeant wa jeshi la Marekani aliyekuwa anajulikana kwa jina la Nick Morton akiwa pamoja na rafiki yake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Chris. Hawa waungwana bwana wanafanikiwa kuweza kuona kijiji kimoja katikati ya hili jangwa kikiwa kinashambuliwa na jeshi la maadui. Hawa waungwana bwana walikuwa wametumwa na sajenti wao kuja kufanya kazi ya kijeshi, lakini wao kutokana na tamaa za mali walizokuwa nazo, Nick akawa anahitaji kuelekea katika kile kijiji, sababu katika ramani yake inaonyesha sehemu ile kuna kitu ambacho kilikuwa kimefukiwa chenye thamani kubwa. Lakini Chris alikuwa anaonekana kupingana na wazo la mtaalamu wetu Nick, na baada ya mtaalamu wetu Nick kuweza kutumia ushawishi mkubwa, basi Chris alikuwa hana la kuweza kufanya zaidi ya kuweza kumfuata mtaalamu wetu Nick. Lakini baada ya kuweza kufika pale kijijini, bwana aliweza kupokelewa na risasi, na kipindi ambacho alivyoona ya kwamba wanazidiwa, Bwana mtaalamu wetu Vel akaweza kupiga simu kuweza kuomba msaada wa ndege ya kijeshi ambayo ilikuwa imebebelea mabomu ambayo hapa iliweza kufika na kuanza kulipua, kitu ambacho kiliwatisha hawa maadui wakaondoka katika hili eneo. Lakini mabomu yale bwana yaliweza kutengeneza shimo ambalo mtaalamu wetu Nick pamoja na Krish alimanusula waweze kuingia ndani yake. Bwana, na hii sehemu ndiyo ambayo bibi Ahmanet yule malikia kutoka katika nchi ya Misri alipozikwa. Lakini Kanali Greenway baada ya kuweza kufika hapa akaanza kuwafokea na kuambia ya kwamba kitendo alichokifanya si kizuri cha kuweza kuachana na mission aliyokuwa amewatuma na kwenda kufanya mambo yao. Na kipindi ambacho huyu kanali alikuwa anaendelea kuwakanya vijana wake, bwana, ghafla aliweza kufika bibi mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Jenny Hussey, ambaye yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kufanya utafiti wa mambo ya kale. Hapa alianza kulalamika na kumwambia Greenway ya kwamba kijana wake Nick aliweza kumwibia ramani yake ambayo ilikuwa inamuelekeza kufika katika hili eneo. Jenny, Nick pamoja na Veli waliweza kuingia mpaka katika lile shimo. Humo ndani bibi Jenny akafanikiwa kuweza kuona kulikuwa kuna sanamu ambazo zote zilikuwa zinaangalia kwa upande wa chini ambapo kulikuwa kuna maji, lakini pia kulikuwa kuna kamba zinaonyesha kabisa ndani ya yale maji kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa hakihitajiki kuweza kutolewa, lakini pia kulikuwa kuna kimiminika cha mercury ambacho kilikuwa kinaingia ndani ya yale maji, na huyu bibi anasema ya kwamba mercury watu wa zamani wa Egypt walikuwa wanatumia sana kuweza kufukuza pepo wabaya wasiweze kuwasogelea. Na kwa hizi taarifa huyu bibi akagundua kabisa hili sio kaburi bali ni gereza. Ni nani aliyefungwa sehemu hii? Haya ni maswali ambayo kila mtu alikuwa anajiuliza, lakini mtaalamu wetu Nick aliweza kukata moja kati ya kamba ambayo ilikuwa inaunganisha hii sehemu na Midori. E bwana, hiki kitendo kikapelekea jeneza la Ahmanet kuanza kupanda juu kutoka kwenye mercury, lakini muda si punde bwana Kemo Spider akaanza kuingia humu ndani na kuanza kuwapandilia hawa watu, ambapo hapa mtaalamu wetu Chris aliweza kung'atwa katika shingo yake, kitu ambacho kikampelekea kuanza kupiga risasi ovyo ovyo, lakini mtaalamu wetu Nick akamwambia aweze kutulia, na Nick baada ya kuanza kuliangalia lile jeneza bwana, hapa akaanza kuona kama vile yuko jangwani pamoja na bibi Ahmanet, ambapo hapa Ahmanet akaanza kumshukuru kwa kuweza kumfungulia kutoka kwenye kifungo alichokuwa amefungwa kwa miaka mingi. Bwana, mtaalamu wetu akiwa anapatiwa busu zito na bibi Ahmanet, ghafla aliweza kushtuliwa kutoka kwenye lile wenge na bibi Jenny, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kutoa lile jeneza mle ndani na kuondoka nalo. Lakini kipindi ambacho alikuwa ndani ya ndege bwana, mtaalamu wetu Chris akaanza kubadilika na kuinuka ile sehemu ambapo alipokuwepo na kuelekea kwenye lile jeneza la bibi Ahmanet, ambapo hapo alikuwa anahitaji kuweza kukata zile kamba na kumfungulia mle ndani, lakini Kanali Greenway alifika pale na kumzuia, kitendo ambacho kilimpelekea mtaalamu wetu Chris kumpiga visu vya kutosha na kupoteza maisha pale pale. Hiki kitu bwana kilimfanya kila mtu kubaki na taharuki mle ndani, kuanza kujiuliza mtaalamu wetu Chris ni nini kimemtokea. Lakini kipindi ambacho alikuwa anamfuata mtaalamu wetu Nick pamoja na wenzie ili aweze kuwachoma visu, bwana Nick aliweza kumpiga risasi mbili za kifua mtaalamu wetu ambazo zilimpelekea kuanguka chini na kupoteza maisha bana. Na kabla taharuki ya pili haijaweza kumalizika, ghafla wanafika kunguru wa ajabu na kuvamia hii ndege ambao walisababisha vifo kwa hawa marubani, kitu ambacho kikapelekea hii ndege kuanza kwenda mlama. Hapa ndipo mtaalamu wetu Nick pamoja na Jenny wakaanza harakati za kuweza kutafuta parachuti, ambapo hapa mtaalamu wetu Nick alifanikiwa kuweza kumvalisha parachuti bibi Jenny na akamsaidia kuweza kuifungua, ambayo iliweza kumtoa hii sehemu na kumwacha mtaalamu wetu Nick pamoja na wenzake ambao alikwenda moja kwa moja na kudondoka na hii ndege. Bwana, baada ya pale mtaalamu wetu Nick anakuja kushtuka yuko mochwali, ambapo hapa pembeni yake anamuona mtaalamu wetu Vel ama Krish, lakini ghafla bibi Jenny anafika kwa ajili ya kuweza kuwasaidia madaktari kuweza kuitambua miili ya wale waliofariki kwenye ile ndege ya kijeshi. Lakini kwa mshangao mkubwa bwana anamkuta mtaalamu wetu Nick akiwa hai, ambapo hii ikawafanya kuelekea katika baa moja kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha jioni. Lakini pia bibi Jenny akaanza kumshukuru mtaalamu wetu Nick kwa kuweza kusaidia maisha yake. Wakiwa wanaendelea na story ya bwana, mtaalamu wetu Nick aliomba ruhusa kuelekea msalani, na baada ya kuweza kufika msalani bwana alifanikiwa kuonana na mtaalamu wetu Vel, ambapo hapa akamwambia ya kwamba wote wawili wameweza kupewa laana na hivyo anamuomba mtaalamu wetu aweze kushirikiana ili waweze kuivunja hiyo laana. Lakini pia akaongezea na kumwambia ya kwamba wewe umechaguliwa na bibi Ahmanet kwa ajili ya kufanya kazi yake maalum. Bwana, upande wa pili, sehemu ambapo ndege ilipokuwa imeanguka, hapa kulikuwa kuna wafanyakazi ambao walikuwa leo wamekuja katika hili eneo kwa ajili ya kutafuta jeneza la bibi Ahmanet. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, bibi huyu aliweza kuwatafuna, na kila ambapo alipokuwa anatafuna mtu mmoja, basi mwili wake ulizidi kujijenga na kuwa na umbo kama la binadamu. Lakini baada ya kuweza kuwatafuna hawa walinzi bwana, akawageuza kuwa mizimu ambayo itakuwa nafanya kazi chini ya amri yake. Lakini baada ya kuweza kutoka pabu bwana, leo hii bibi Jeni anamwambia mtaalamu wetu Nick ya kwamba anaelewa lile jeneza ambalo alilolitoa katika lile kaburi la bibi Ahmanet kuwa limebeba mwili wa Bibie yule Ahmanet, lakini pia anatambua kabisa hadithi ya yule bibie jinsi ilivyo, na hapa akamwambia ya kwamba bibie yule kwa kuwa alikuwa bado hajamaliza tambiko lake, hivyo nadhani kwa sasa atakuwa anafanya harakati za kuweza kumaliza tambiko lake. Lakini pia akaongezea bibie huyu kwa kumwambia mtaalamu wetu Nick ya kwamba ili tambiko lake liweze kukamilika anahitaji kile kisu ambacho anacho, lakini pia lile jiwe la thamani ambalo lilikuwa limezikwa na yule askari wa jeshi la Crusade. Hivyo hapa mtaalamu wetu Nick pamoja na Jane wakaelekea mpaka katika ile sehemu ambapo ile ndege ilikuwa imeangukia, kwani lile eneo ndilo ambalo yule askari wa Crusade alipokuwa amezikwa. Nick na Jane ilikuwa lengo lao ni kwenda kuchukua lile jiwe la thamani ili kuweza kumzuia bibie huyu Ahmanet asiweze kukamilisha lile tako lake la matambiko. Lakini baada ya kuweza kufika hapa kanisani bwana, waliweza kuvamiwa na ile mizimu ambayo ilikuwa inatumiwa na bibie huyu Ahmanet. Lakini mtaalamu wetu Nick pamoja na bibie walifanikiwa kutoroka hii sehemu wakiwa pamoja na kile kisu, lakini ile mizimu haikuweza kuachia, kwani iliendelea kuwavamia kwa mbele ya gari lao, kitu ambacho kilipelekea ile gari kuweza kuanguka. Na hapa ndipo bibi Ahmanet akawa anasogea lile eneo kwa ajili ya kuweza kumchukua mtaalamu wetu Nick, lakini kabla hajafika ile sehemu bwana, ghafla liliweza kufika jeshi na kumdhibiti huyu bibie na kisha kupelekwa sehemu moja ya historia katika nchi hii ya Uingereza ambayo ilikuwa inamilikiwa na yule Daktari Henry. Nick baada ya kuweza kufika hili eneo bwana, kipindi ambacho alikuwa anaingia, kila sehemu kulikuwa kumejaa mafuvu ambayo ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa ni mafuvu ya mashetani. Baada ya kuweza kufika hapa bwana, aliweza kukutana na mtaalamu wetu Henry, ambapo hapa Henry akaanza kumwambia kile ambacho anachokijua juu ya maisha ya bibi Ahmanet ambaye kwa sasa alikuwa amepigwa cheni za kutosha, lakini pia walikuwa wamemwekea mipira ambayo alikuwa anamuingizia mercury kwa ajili ya kuweza kummaliza nguvu zake za kishirikina. Lakini mtaalamu wetu Nick aliweza kuitwa na bibi huyu Ahmanet ambaye hapa akaanza kumwambia ya kwamba miaka kadhaa iliyoweza kupita alikuwa anajaribu kuweza kumaliza tambiko lake kwa kumuua mpenzi wake aliyekuwa anampenda sana ili aweze kuwa mungu mtu. Lakini hapa akampa ofa mtaalamu wetu Nick na kumwambia kwamba nimekuchagua wewe ili uungane na mimi, na endapo kikubali basi wote tutakuwa miungu watu. Bana, baada ya pale mtaalamu wetu Nick pamoja na Jane walielekea katika ofisi ya mtaalamu wetu Henry, ambapo hapo alimkuta kama vile anahitaji kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Lakini huyu mtaalamu alichukua sindano kwa ajili ya kuweza kujichoma ili kuweza kuzuia hii hali isiweze kutokea. Ndipo mtaalamu wetu Nick akaweza kuchukua ile sindano kwa lengo la kumlazimisha huyu mtaalamu Henry ili aweze kumwambia ni jinsi gani anaweza akavunja ile laana aliyopewa na bibi Ahmanet. Lakini ili tukio bwana lilipelekea huyu mtaalamu Henry kuweza kubadilika na kuwa kiumbe wa ajabu. Hapa ndipo askari wa huyu mwamba akaweza kumtoa Jeni nje akamwacha Nick ndani pamoja na mtaalamu wetu Henry. Bana, humu ndani mapambano yakaanza kati ya mtaalamu wetu Henry pamoja na Nick, lakini mtaalamu wetu Nick alivyoona kama vile anazidiwa, hapa ndipo akaamua kuweza kumchoma ile sindano ya antidote ya kuweza kumrudisha katika hali yake ya kawaida huyu mtaalamu wetu Henry. Upande wa pili kwa bibi Ahmanet, kwa kutumia uchawi wake bwana aliweza kuita Kemo Spider ambaye alikwenda kumng'ata mmoja wa askari aliyekuwepo katika hili eneo, na baada ya yule askari kuweza kung'atwa na yule Kemo Spider aliweza kumfungulia huyu bibi Ahmanet, ambapo hapa Ahmanet aliweza kuchukua ile daga pamoja na lile jiwe la thamani na kuanza kumtafuta Nick ili aweze kumalizia tambiko lake. Nick na Jane walifanikiwa kutoroka katika hii nyumba, lakini Ahmanet aliweza kuita kimbunga cha mchanga katika jiji hili la London kwa lengo la kumzuia mtaalamu wetu Nick asiweze kumkimbia. Bwana, mbio za Nick pamoja na Jane ziliwapeleka mpaka katika chemba moja ambapo huku walikutana na mizimu ambayo ilikuwa inaongozwa na bibi Ahmanet na kuanza kupigana nayo. Lakini haya madude bwana alifanikiwa kuweza kumvuta mtaalamu wetu Nick pamoja na Jane mpaka ndani ya maji ambapo humu alifanikiwa kuweza kuyakalisha, na ndipo mtaalamu wetu Jane pamoja na Nick kipindi ambacho alikuwa ametoa vichwa vyao juu ya maji kwa ajili ya kuweza kupata pumzi, ghafla aliweza kutokea bibi Ahmanet nyuma ya mtaalamu wetu Jane ambaye hapa aliweza kumvuta na kwenda naye kwenye kina kirefu. Nick alijaribu kumfuata pasina mafanikio ya kumpata huyu bibie, lakini baada ya kuweza kuzunguka huku na kule bwana alifanikiwa kuweza kuona mwili wa bibie Jane. Nick alifika na huu mwili wa bibie Jane mpaka nje ya haya maji, lakini aliweza kudakwa na wale wafu waliokuwa wanaongozwa na bibie Ahmanet. Akiwa pale bwana Ahmanet aliweza kufika na wale wafu aliweza kupukutika. Hapa ndipo huyu bibie akaanza kumshawishi mtaalamu wetu aweze kuungana naye, lakini kutokana na ule ubishi aliokuwa nao bwana aliweza kuchezea vibao vya kutosha. Lakini hapa mtaalamu wetu Nick alifanikiwa kuweza kuiba kile kisu kutoka kwenye mkono wa bibie Ahmanet, na kipindi ambacho bibie huyu alikuwa anajaribu kuweza kumshawishi huyu mwamba aweze kumrudishia kile kisu, Nick aliweza kujichoma yeye mwenyewe, kitu ambacho kilipelekea yule mungu wa kifo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Seti kumwingia mtaalamu wetu Nick. Ebana, kwa kuwa naye alikuwa na miguvu ya ajabu, hivyo hapa akaanza kupigana na bibie Ahmanet, ambapo hapa alifanikiwa kuweza kumnyonya uhai wake, kitendo ambacho kilipelekea bibie huyu kukauka na kurudi kuwa maiti kama mwanzo. Baada ya pale bwana alifika mpaka Mpaka kwa bibie Jenny na kumrudishia uhai wake, kisha akapotea kutoka kwenye hili eneo. Baada ya pale, bibie Jenny pamoja na Henry waliweza kushirikiana kurudisha ule mwili wa Ahmanet katika lile jeneza lake, lakini pia wakajaza mercury ndani ya lile jeneza. Upande wa pili, Nick ambaye kwa sasa alishakuwa monster bwana, anaonekana yupo jangwani akiwa pamoja na mtaalamu wetu Chris Valley. Bwana, tunamaliza ukurasa wa hii filamu yetu hapa jangwani kwa mtaalamu wetu Chris Valley pamoja na Nick. Nashukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.